Mkeka uchani, auchani, bari maji, cheza ushinde, auchani, kwetu mkeka uchani, burudani.
Tena mbele ya pili.
Yaani jamani, sijui kazi tutapata.
Yaani
Mimi
Tumehangaika sisi jamani.
tushazurura sana.
Mungu atusaidie.
Kwa kweli mimi naona nikienda huku mara ya mwisho sirudi tena, nikae nyumbani.
Lakini mimi nahisi tutapata. Kwa hiyo nimesikia ni uhakika huu.
tapata bwana. Yaani shoga zangu, mimi nashukuru Mungu pamoja na kudanga kote.
Ehe.
Juzi nimepima ukimwi sina.
Hongera shoga yangu, mimi nimepima jana.
Na we hauna?
Mimi sina kabisa.
Safi.
Mimi leo asubuhi shoga yangu.
We, na we hauna? Basi Mungu ni mwema.
Basi twendeni.
Tumsubiri hapa hapa, hata hachelewi, ndio kijiwe chake.
Bora hata tukae maana. Oi. Mwaka huu.
Nendani shuleni, ondoka hapa.
Eh?
Kabari. Samaki wanashika au watoto wazuri namna hiyo.
Se. Eh.
Shikamoo bosi.
Marhaba, niambie.
Shikamoo basi.
Naona mpo kwa wakati kabisa. Sasa samahani kwa kuwachelewesha kidogo, sawa? Mimi ndo mkurugenzi wa Dar News TV, nafikiri wengi wenu mnafahamu. Maombi yenu nimeyapokea na kiukweli ndo watu ambao nawahitaji katika kazi zangu.
Haina shida.
Asante mkuu, asante.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Labda niwaambie kitu cha kuwafurahisha. Nyinyi wote mmepita.
Asante.
Mungu asante.
Asante bosi.
Asante.
Safi kabisa. Na muda wote na saa yoyote tunaweza tukaanza kazi, au sio bwana?
Asante.
Na kuhusu mikataba tutaiweka sawa.
Sawa bosi.
Ila kuna jambo moja tu kampuni ningependa liwahusishe nalo.
Haina
Sema tu boss,
Jambo gani tena?
shida, haina shida, haina shida kabisa.
sema.
Kili mpo tayari kwa hili swala?
Tuko tayari kwa
Tuko tayari.
Sasa okay, sawa sawa.
lolote.
Sasa kampuni ina taratibu yake. Kwa kila mfanyakazi atakayeweza kujiunga na kampuni hii ni lazima apime ukimwi.
Shogangu, twendeni jamani.
Kwa kweli boss, tunataka kazi lakini
Baba asante.
Baba,
kwa mambo hayo.
Tuondoke.
jishuti mwenyewe, wewe mwenyewe unatumiza.
Hamtaki kazi?
Potelea mbali.
Kushuti. Ukimwi kiboko.